EP ya Mbosso Room Number 3 ni moja kati ya EP ambazo zimeweza kumtengeneza mtu ambaye sasa hivi anapiga pesa zake kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya kwenye moja ya wimbo ambao unapatikana kwenye EP hiyo hapo ya Mbosso. Anazungumzia wimbo wa Aviola ambao wimbo huo umemtengeneza bonge la dada anayefahamika kama Queen Fryson kwenye ukurasa wa Instagram. Ndio akaunti ambayo anaitumia hiyo. Kama umewahi kupita huko kwenye ukurasa wake wa Instagram, naamini kuna baadhi ya vitu kwa umekutana navyo na unajua anazungumzia nini hapa. So Aviola imeweza kumtengeneza bonge la dada, na huyu bonge la dada amekuwa akipiga show zake tofauti tofauti na kujiingizia kipato kutokana na wimbo huu hapo wa Mbosso, huku na yeye Mbosso akiendelea na mitikasi yake ya kupiga show zake na kuingiza pesa pia. Nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Basata, nimeona Queen Fryson ameitwa na baraza hilo kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinahusu maadili kutokana na utengenezaji wake wa kazi ya sanaa yake. So Basata wamemuita Queen Fryson kwa ajili ya kuzungumza naye kuhusiana na maadili, na hiki ni kikao cha maadili, na naweza kusema kwamba kuna mahali Basata waliona inabidi wazungumze na Queen Fryson ili waweze kuyaweka mambo fulani fulani hivi sawa, kwa sababu comments zilikuwa ni nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo bonge la dada amekuwa akiitendea haki Aviola ya kwake Mbosso. Taarifa hii kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Basata unasema mkurugenzi msaidizi wa sehemu ya muziki Bwana Kelvin Soteri amekutana na msanii wa maudhui ya mtandaoni Queen Fryson na kumkabidhi mwongozo wa maadili katika ofisi za Basata zilizopo Kivukoni jijini Dar es Salaam. Hizi ni juhudi za baraza kuhakikisha wanazingatia maadili na kutunza utamaduni katika utengenezaji wa kazi za sanaa. Picha ni hizi hapa, maoni yako ni muhimu sana kuhusiana na hiki ambacho Basata wamekifanya kwa Queen Fryson ama bonge la dada ambaye amejizolea umaarufu mkubwa kupitia wimbo wa Viola unaopatikana kwenye EP ya Mbosso Room Number 3.